Korosho ni zao ambalo limekuwa lina uhakika sana na soko, pamoja na changamoto ambazo zinaweza kujitokeza za kidunia, kushuka bei, kufanya nini, lakini mkitazama leo korosho inauzwa kwa wastani wa 2400 mpaka 2800 katika bei ya sasa, lakini kuna nyakati korosho ilifika 3000 na kitu mpaka ikafika 4000 kwa kilo. Nadhani umefika wakati katika levo ya serikali, katika ngazi za wilaya na mikoa, tunapohamasisha wananchi kupanda miti, tuhamasishe wananchi kupanda miti ambayo mbali na kuwa vivuli tu, lakini vile vile vinawaletea manufaa ya kiuchumi, na mojawapo ni korosho. Mche mmoja wa korosho unaweza kufika mahali ukakupatia mpaka kilo 30 za korosho. Kwa hiyo ukitazama kilo 30 ya korosho kwa bei ya leo iliyoko ni fedha nyingi. Kwa niaba ya serikali, lengo letu kama nchi ni kufika korosho tani milioni 1. Hili ndio lengo ambalo tumejiwekea kama taifa. Sasa ili tuweze kufika tani milioni 1 ni lazima tuongeze maeneo ya uzalishaji wa korosho na kuimprove breed, mche wenyewe, ili uweze kuzalisha mazao mengi. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, na niwaombe wananchi, hata pale Zuhura nyumbani kwako, ukipanda miche michache kuzunguka kaya yako, itakusaidia kupata fedha siku ya mwisho, kwa sababu utakuwa unavuna korosho yako mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo tuanze huu utaratibu, na Mheshimiwa DC waagize halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya, kila sekondari, kila shule ya msingi angalau wapande miche 30 katika maeneo yao. Kila sekondari, kila shule ya msingi minimum angalau miche 30 ipandwe katika maeneo yao. Hii itasaidia kuzifanya shule zetu za msingi na sekondari kuwa na uhakika wa mapato baada ya miaka mitatu, na usimamizi utakuwepo. Itakuwa rahisi kwa sababu wanafunzi watamwagia miti inapohitaji kumwagiwa maji. Hii itakuwa na uhakika wa ile miche kukua. Kwa hili ni jambo ambalo ni muhimu sana sisi wananchi tukalipa kipaumbele. Korosho ikisha kuwa, wataalamu watawaeleza, unaihudumia mara moja, nadhani kuipulizia dawa, unavuna, na dawa zinaletwa na serikali, mtanunua. Na sisi kama serikali jitihada tunayofanya ni kuhangaika kupunguza gharama za pembejeo tu. Na ndio maana nimemwambia mkurugenzi wa bodi tufanye kazi ya kuhamasisha kwa nguvu, na wenyewe wameahidi watapita huko kwenye makata, kwenye kila wilaya za mkoa wa Tabora kuhakikisha tunahamasisha zao la korosho liweze kuchukua nafasi yake. Na naomba nieleweke, simaanishi kwamba mimi napingana na mfumo wa soko huria. Mimi ni muumini sana wa mfumo wa soko huria, lakini sio soko holela. Leo kama nchi, mwaka huu tu tunaozungumzia, tumeagiza magunia kwa ajili ya korosho yenye thamani ya bilioni 16. Bilioni 10 na lakini sisi kama nchi tuna katani. Sisi kama nchi kuna watu walipewa viwanda vya kuzalisha magunia. Kwa hiyo mwaka kesho mkurugenzi wa bodi yuko hapa na mkaimu mrajisi wa ushirika uko hapa. Hakuna kuagiza magunia ya korosho. Tutazalisha wenyewe ndani ya nchi. Kama kuna matatizo kwa wazalishaji, tukae nao tujue tatizo lao ni nini, ili tufungamanishe korosho na katani na viwanda. Kwa hiyo waliopewa viwanda na kubinafsishiwa vya kuzalisha magunia, kama wana changamoto wazilete serikalini, tuzijadili kipindi hiki ambacho ni kipindi cha msimu wa kilimo. Tutakapovuna korosho mwaka kesho, ushirika hakuna kuagiza magunia kutoka nje. Magunia yako ndani. Nataka niwaambie, gunia lile likifika pale bandarini, unajua thamani yake?
Ni shilingi 2000 kama na 400 hivi, lakini mkulima mpaka likamfikie mkulima analinunua kwa 4000 karibu na 400,